Mtu aliyekuja kwenye maisha yako akajifanya kuwa mtu wa kukuoa amekuwa chanzo cha vitu vingi kuharibika. Naamuru ufunguke, ufunguke. Hofu za kutokufanikiwa na kutenga nazo pote. Watu wanaoshikilia hatima yako ninawakemea. Pokea nguvu ya kustawi. Mungu akufanye kuwa binti wa baraka popote utakapoonekana kuanzia leo. Wako kila ulichopanda kwenye nafsi yako ninang'oa, nang'oa vyote vyote. Naona vifungo vingi vikiondoka kwenye maisha yao. Naona maadui wengi wakiondolewa mbele ya macho yako. Go out, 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 out.
Ai, hata ugonjwa wa kisukari si unajua nao au hujui?
Hakuna ugonjwa mwingine, ni ninyi mmeweka, sio wa kwenu.
Haujui. Eh? Hujui.
Nasema mnamwacha.
Sima.
Moto, moto, go. Na wanaokuchukia hawatasimama tena. Yeyote anayekuchukia hatapata nafasi tena. Go, achia nafsi yake huyo. Kuanzia sasa, vitu vyote vilivyopandwa kwenye mwili wa huyu binti ili kumtumikisha afanyike kuwa mateka mbele ya Ibilisi, kuanzia sasa hatakuwa mateka tena. Ninamtenga na hiyo roho, namwondoa kwenye hilo agano alilofanya katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi hapana.
Nani? Mmepanda kwenye tumbo lake vitu gani?
Sisemi.
Vitu vyote vya uovu.
Sisemi.
Haya, leo nasema mnamwachilia. Natamka utoke. Achia ndani yake, achia nafsi yake. Achia hiyo nafsi iliyoshikilia. Hiyo nafsi iliyoshikiliwa, natamka iachiliwe. Iachiliwe. Achiliwe. 1 2 go. Mungu akutenge na vita, vita kwenye familia katika jina la Yesu. Naikemea hiyo vita. Baba, binti huyu ni mali yako. Shetani aliwaza kuharibu maisha yake. Mimi ninazuia, namzuia binti huyu asiwe miongoni mwa mabinti waliokusudiwa kuharibikiwa.